Haleluya, haleluya. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Tito Japhet Mwalongo. Na hudumu katika kanisa la Shalom. Tunapatikana hapa Dar es Salaam, Bande huku mwishoni kabisa, karibu na uwanja wa Azam. Tuko hapa, kwa hiyo tunawakaribisha sana popote ambapo mnatusikia, mikoa yote mnayotusikia na kutufuatilia. Tunawakaribisha sana mahali hapo. Lakini leo tumepata neema ya kusogea mbele ya madhabahu hii kwa ajili ya kukuletea ujumbe mzuri, habari njema kutoka kwa Mungu aliye juu. Ujumbe wetu wa leo unatembea na kichwa kinachosema upendo wa kweli. Kichwa kinachosema upendo wa kweli. Kwa nini upendo wa kweli? Tunapozungumza kwa habari ya upendo wa kweli, tunakuja kuona unapokuwa upendo wa kweli, nyuma ya upendo wa kweli kuna upendo wa kinafiki. Sasa asilimia ya watu wengi sana wana upendo wa kinafiki na sio upendo wa kweli. Mungu anatusihi, anatuasa tuwe ni watu ambao wenye upendo wa kweli. Sasa wengi wanasema wana upendo, lakini upendo wao sio wa kweli. Kwa namna gani? Tunapozungumza upendo, hatuzungumzi maneno. Upendo ni vitendo. Upendo sio maneno. Upendo ni vitendo. Kwa namna gani? Hebu tuanze kuona neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kizuri kabisa kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 4. Tutaenda mstari wa 7, tutaenda wa 9, wa 16, wa 18 na 21. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema sura ile ya 4 mstari wa 7, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Wapenzi mpendane, wapenzi mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Sikiliza mpendwa, nikwambie, anaposema wapenzi mpendane, tafsiri yake hapa hagusi kwa maneno, hapa anagusa kwa habari ya vitendo, anazungumza kwa vitendo. Manake upendo wa kweli unathibitika kwa vitendo na si maneno. Angalia, tunamwona Mungu mwenyewe ametupenda sisi wanadamu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Tafsiri yake kwamba hakutupenda kwa maneno kusema na wapenda, ila alitupenda kwa matendo, na ndio maana akaja kwetu akakubali kutoa gharama kubwa hata kifo, kwa sababu ya upendo anaoonyesha kwetu sisi. Manake anaposema hapa Paulo, wapenzi mpendane, manake anagusa zaidi. Unaona, anagusa zaidi kwamba sisi tuwe watu wa matendo zaidi, maana matendo ndio anathibitisha upendo tulio nao. Ukiwa tuna matendo, na hata tukisema ya kwamba mpendane watu fulani, na sisi tukionyesha ule upendo wa matendo, manake kuna namna, kuna kitu kinaumbika ndani ya mtu. Hebu angalia, anaendelea kusema kwamba kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Manake usipokuwa unapenda kwa matendo, wewe hautokani na Mungu wala haujazaliwa na Mungu. Ukitaka kuwa umezaliwa na Mungu na unatokana na Mungu, lazima uwe mtu wa matendo, ambapo tunasema huyu mtu ana upendo, lakini upendo wake unatokana na matendo ambayo tunaona anayafanya. Anasema upendo haujatoka kwetu, haujaanza kwetu, ila upendo umeanza kwa Mungu mwenyewe. Nikasema ujumbe wetu leo utabeba nafasi ya kwamba upendo wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu nimefuatilia, nimeona watu wengi wana upendo wa kinafiki na sio upendo wa kweli. Wengi wanasema nakupenda, nakupenda, lakini nyuma ya upendo wao wanaosema kwa maneno ni upendo ambao huenda wana chuki ndani yake, huenda wamebeba ubaya ndani yake, lakini anasema nakupenda. Tunajua upendo wa kweli ni matendo na si maneno. Hebu tuendelee kusoma. Angalia mstari wa 8, anasema Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Wengi leo makanisani wanasema mimi napenda, napenda, lakini ni waongo, ndani yao kuna unafiki unaendelea. Anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi sema kwamba una upendo wa kweli na hapo ukigeuza kisogo unaenda kumsema mwingine. Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio upendo. Yeye alitupenda akamtuma mwanaye. Unaona mwenzako anakufa njaa, unaona mwenzako amekosa mavazi, unaona mwenzako anasimangwa vibaya na watu wengine, na wewe unasapoti kumsimanga vibaya. Huo sio upendo. Upendo wa kweli ni kubadilisha mabaya kuwa mema. Upendo wa kweli unaanzia ndani. Unapoona mwenzako anasemwa vibaya, wewe unabadilisha, badala ya kusimanga nawe kwa ubaya, unatoa sifa njema juu ya huyo mtu. Huo ndio upendo wa kweli. Hebu tuendelee mbele kidogo. 16 anasema nasi tumelifahamu pendo, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Ona vizuri, anasema nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Manake kama kuna mtu hakai kwenye pendo, tafsiri yake huyo hakai ndani ya Mungu, huyo anakaa ndani ya shetani. Manake tunajua upendo umetoka kwa Mungu, na kama umetoka kwa Mungu, anasema naye akaae katika pendo hukaa pamoja na Mungu. Manake Mungu anakaa na watu wenye moyo wa upendo. Shetani anakaa na watu ambao wenye moyo wa unafiki. Kama kweli una moyo wa upendo, tena kwa matendo, unakaa pamoja na Mungu. Lakini kama una moyo wa unafiki na unadhihirisha unafiki, hakika amini ya kwamba unakaa ndani ya shetani. Biblia inasema vizuri, Yesu anawaambia wale Mafarisayo, anasema enyi Mafarisayo, acheni unafiki, acheni unafiki, acheni unafiki. Kwa nini? Kwa sababu nje yenu mnaonekana wazuri, mmepambwa vizuri, ni kama makaburi ambayo yamepakwa chokaa, yanamelemeta, lakini ndani yamebeba uharibifu wa kila namna. Ndio wengi wako namna hiyo, wengi ni wanafiki kama Mafarisayo, wanasema tuna upendo, lakini ndani akitoka hapo anaanza kumsimanga mtu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Hebu naomba nikamalizie 18, 19 na 21. Biblia inasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mtu wa Mungu nisikilize, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Hebu jihoji maswali, hofu ulio nayo sababu yake ni nini? Hofu ulio nayo chanzo chake ni nini? Huenda sababu ya hofu ulio nayo umekosa kuwa na upendo. Kwa kila unayemwona mbele yako unamuona ni mbaya kwenye maisha yako. Kila anayesogea mbele yako unamuona ni mbaya kwenye maisha yako, kwa sababu umekosa kitu kinachoitwa nini? Upendo. Anasema kwa sababu hiyo wale wasio na hofu wamekamilishwa katika upendo. Manake ukiwa na hofu haujakamilishwa katika upendo. Na kuombea mwana wa Mungu unayetufuatilia ukamilishwe katika upendo wa Mungu wa kweli, hata hofu hazitaweza kukaa pamoja na wewe. Kwa nini hofu zinakuwa kwako? Kwa nini hofu zinakaa pamoja na wewe? Ni kwa sababu umekosa moyo wa upendo. Umekuwa ni mtu ambaye wa kutangaza mabaya, umekuwa ni mtu ambaye wa kuwaza mabaya juu ya mtu. Sikiliza, mwenye moyo wa upendo hajawahi kuwa na hofu. Hofu inakaa na wale ambao hawajakamilishwa katika pendo. Ndivyo neno la Mungu linasema. Hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 Mstari wa 18 anasema katika pendo hamna hofu. Maana yake ukiona una hofu, tafsiri yake wewe hauna pendo. Anasema lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Nami nakuombea mwana wa Mungu, ikiwa ni kweli ndani ya moyo wako unasema ya kwamba mimi ninalo pendo la Mungu, na upo una hofu, una mashaka, kaa ukijua hakika wewe hauna pendo ndani. Maana chimbuko la hofu kutoka ni kutokuwa na nini, ni kuwa na nini? Na upendo wa kweli. Manake ukiwa na upendo wa kinafiki, uwe na hakika Mungu hakai na wewe, Mungu hayuko ndani yako. Maana anasema wale wote wenye upendo, wenye moyo wa upendo, mimi nakaa ndani yao na wao wanakaa kwangu na nitajidhihirisha kwao. Manake ukiwa na Mungu na Mungu akidhihirika kwako, manake wewe una moyo wa upendo. Ukiona una hofu, Mungu hayuko pamoja na wewe kwa sababu hauna moyo wa upendo. Haleluya, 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 watu wa Mungu, haleluya, watu wa Mungu. Angalia, anasema kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika nini? Pendo. Ni kweli mpendwa, hofu ina adhabu. Hauwezi kufanya vitu vya kuendelea, hauwezi kuendelea na safari kwa sababu una hofu. Ikiwa mwana wa Mungu unatembea katika hali ya hofu, uwe na hakika hauwezi kusurvive. Na ukitaka kusurvive, anza kuwapenda watu. Mimi naweza nikasema amri iliyo bora zaidi ambayo Yesu aliiacha duniani, anasema mpende kila mtu, mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende Mungu wako. Haya ya. Manake upendo ni amri kubwa ya kupasa mwana wa Mungu uonyeshe upendo. Anasema mpende kama nafsi yako. Unapenda nafsi yako iwe namna gani, ndivyo jirani yako ya kupasa umpende namna hiyo. Unapenda watu wakuone namna gani, ndivyo na wewe upendo wako uwaone watu kwa mfumo kama huo. Mpende jirani yako, mpende ndugu yako, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. My God, my God, my God. Najua kuna watu wananifuatilia na kunisikiliza, wenda umekosa moyo wa upendo na ndio maana hofu inakukamata. Ukitaka kutoka kwenye adhabu ya hofu na kuombea mwana wa Mungu, usije kuwa na moyo wa unafiki, ya kupasa uwe na moyo wa upendo wa kweli. Hapo ndipo, haleluya, Mungu atakuwa pamoja na wewe na adhabu ya hofu haitasimama juu yako wala upande wako. Angalia 19 anasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi. Oh, kumbe ambaye ana moyo wa upendo ni yule aliyejua kwamba Mungu alitupenda kwanza sisi, na ndio maana yeye anatembea kwa hali hiyo ya upendo. My God, my God. 20 anasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Huo ni uongo. Huwezi ukasema Mungu nakupenda kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, kwa mali zangu zote, ikiwa jirani yako naye muona mali unazo unashindwa kumsapoti, huo sio upendo. Huwezi ukasema unampenda Mungu kwa moyo wako wote ikiwa kuna jirani unamuona unamsimanga vibaya, huo sio upendo. Huwezi ukasema unampenda Mungu kwa nguvu zako zote, jirani yako anapitia hali ya mateso na mahangaiko, unashindwa kuhamishia nguvu zako kwake, huo sio upendo. Biblia inasema huwezi kusema nampenda Mungu nisiyemuona na unamchukia jirani yako unayemuona, huo ni uongo. Upendo wa kweli unaanza kwa jirani yako unayemuona. Hapo ndipo tutajua huyu mtu hakika anampenda Mungu, hakika anampenda Mungu. Mwana wa Mungu, nakuombea uwe na upendo wa kweli. Unapokuwa na upendo wa kweli, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na hofu haitakuwa upande wako, na hofu haitakuwa sehemu yako. Unaposema nampenda Mungu, basi hakikisha unampenda jirani yako, unampenda rafiki yako, unapenda wapendwa wenzako, unapenda ndugu zako, unapenda watoto wako. Huo ndio upendo wa kweli. Na upendo haukamilishwi kwa maneno, upendo unakamilishwa kwa matendo. Na ndio maana tunaona mtu akionyesha upendo wa kweli, iko gharama atakayotoa. Gharama hiyo ni nini? Ni matendo. Maanake yule uliyempenda atafanya kitu cha ajabu, lakini kwa sababu wewe una moyo wa upendo, utakamilishwa kwa matendo Na tutaona yule mtu anaendelea kuinuliwa na wewe uliyempenda, hata kama ana mambo ya ajabu. 21 anasema, na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Haleluya, haleluya. Yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Swali linakuja, unampenda Mungu? Na kama unampenda Mungu, unampenda jirani yako? Amri hii tumeachiwa, yeye ampendaye Mungu basi ampende na jirani yake. Na kuombea mwana wa Mungu, popote ulipo, uwe na upendo wa kweli. Unaposema nampenda Mungu, uwe na hakika na jirani yako unayemuona unampenda. Ubarikiwe na mambo haya machache kwa habari ya upendo wa kweli, na nikukaribishe katika mlima wa amani, mlima wa Shalom. Hapa Kiponza tunapatikana karibu na uwanja wa Azam Complex. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, na Mungu akubariki. Wacha niombe pamoja na wewe kwa sababu tumefundisha kwa habari ya upendo. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru wewe uliyeanza kutupenda kwanza, na kushukuru wewe uliyemtuma mwanao wa pekee kwa ajili yetu, na kushukuru wewe ambaye umemuona mtu huyu anayetufuatilia na kutusikiliza. Naomba mtu huyu awe na moyo wa upendo, upendo ule wa kweli, awe na moyo wa upendo, upendo usio wa maneno, uwe upendo wa vitendo. Ukamsaidie Bwana. Wenda kuna vitu vinamtia hofu kwa sababu amekosa moyo wa upendo, na wewe unasema yule ambaye ana hofu hakukamilishwa katika pendo. Umsaidie mama huyu, umsaidie binti huyu, umsaidie kijana huyu, umsaidie baba huyu, awe na moyo wa upendo katika jina la Yesu, na damu yako Yesu imfunike mtu huyu. Nimeomba na kuamini kwako Bwana, amen. Namba zetu za simu kama utakuwa na uwezo wa kututafuta, namba ya WhatsApp ni 0622848457, 0622848457. Mungu awabariki popote mlipo. God bless you wherever you are. Amen, amen. Bye.